E bwana, hii ni Gospel Supporters na leo nataka nikuletee habari njema. Nilifanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara, alifunguka mambo mengi sana kuhusu hii nchi, kuhusu makanisa na kuhusu ulimwengu wa kiroho kwa ujumla. So leo nataka nikuletee baadhi ya vitu vya muhimu alivyoviongea na vyote ninaviweka kwenye hii video. So hakikisha unaitazama mpaka mwisho na usiache kucomment, kulike na kusubscribe. This is Gospel Supporters. I'm your brother Asila Star.
Yeah, kweli.
Yaani nakwepa sheria kwa sababu nina uwezo mimi ya kutaja. Sasa mwandishi, kama niliweza kusema habari ya Gwajima mwezi wa 12 kwamba hawezi kushinda nafasi yake mwaka huu, labda atumie njia nyingine yoyote na atachukiwa vibaya, na ikawa hivyo. Nikasema January Makamba hawezi kutoboa na imekuwa hivyo. Nikasema Kassim Majaliwa anaonekana anafika mwisho, ila akitaka kupambana nafasi yake arudi kwenye mstari, anaonekana mwaka unaofuata anaweza kuingia kuendelea kuwa kiongozi, ila namuona anafika mwisho, si huyo amejiuzuru. Nikasema hivi, wasiwasumbue wapinzani, wawaruhusu alafu wakacheze kwa kutumia akili kule mwisho. Si nilitoa mawazo mazuri kabisa. Wawaruhusu. Nikasema hivi, rais aruhusu kabisa wapinzani wajiachie, afu kule mwisho. Sasa umeona madhara ya kuchokonoa chokonoa kila sehemu, madhara ya kutaka kupambana na watu sio mazuri. Ndio haya yametoa siri nyingi kwamba kwenye mfumo majina yetu yanaandikwa yanapiga kula kule yenyewe, kwa mujibu wa kauli za nani, za mtu aliyekuwa huko CCM huyu Polepole.
Ndio.
Wasingechokonoa ya huyu mpinzani. Na ndio maana mimi nilisema kitu siku moja kwamba alichokifanya Lissu ni kucheza na akili za watu ili ampate nani ni mjinga. Si unasema niishie kusema tu hivyo. Lissu alicheza na akili za watu. Alijua kabisa mimi nikitoa maneno mabaya ndani yake ile maneno yakitafuta sheria ya kunifunga hayatapatikana. Lissu anaachiwa mwezi huu, anatakiwa aachiwe Lissu. Hata nimeshasema kwenye unabii.
Sawa sawa.
Labda wa suspend kesi, lakini kesi imekwisha, haipo. Yaani mwezi huu ni kesi yake inaisha. Labda wamcheleweshe kwa njia nyingine, lakini kuhusu kesi imeisha. Alafu nitakupa sababu.
Ndio.
Sio tu mbaya, ni mbaya na wahovyo.
Ndio.
Sababu ni hii. Wewe yani fikiria Rais Mama Samia, moyo wake kama una nia njema kabisa, hakuna nia mbaya wala hila. Unapomkamata mmoja kati ya wapinzani wako wakubwa, hata kama amefanya makosa, yani tuzungumzie kibinadamu sasa, kafanya makosa kweli kabisa, unapomkamata mpinzani kama yule, unamtia ndani.
Ndio.
Kama angekuwa amevunja sheria ya kweli, itakiwa ili ashinde kihalali na moyo wake ukiwa safi, akimtia ndani yule haraka haraka, tume imchukue yule makamu haraka haraka, imthibitishe haraka haraka, aingie kwenye mchakato haraka haraka wa kampeni, kuonyesha kwamba kwanza CCM haimuogopi mpinzani, sawa?
Ndio.
Pili, ina utu na nia njema, na kiongozi mgombea wa chama na CCM naye hapo anakuwa ana utu na nia njema. Lakini hebu fikiria mpinzani yuko ndani, ambaye ndio mpinzani halisi. Maana sasa hivi tuna utulivu, ingawa mioyoni watu wengi hawana amani, ila tunataka rais huyu huyu Mungu amtumie aendelee, taifa liendelee kutulia. Na zaidi ya yote ni mshauri sasa, ni ushauri serikali yangu kama mtumishi wa Mungu ambaye wananijua, sio kwamba wanijui, wananijua kabisa. Mimi napenda sana serikali yangu na napenda serikali ifanye mambo mazuri. Ninaomba tu mkisikia mtu ametekwa, tafadhali rais usikae kimya, na vyombo vya ulinzi na usalama msikae kimya. Mkisikia, yani kama kuna kipindi mnatakiwa mliache taifa hili litulie vizuri, ni kipindi hiki. Yani msisubutu kuacha mambo fulani yakawachafua, msisubutu kuacha mambo fulani yakawaharibu. Acheni watu waseme, kama wanawasema mabaya waseme, lakini kusionekane tena katikati ya mabaya yanayosema kunatokea mabaya, mtaharibu kabisa. Yaani kukitokea sijui watu wanatekwa au wanaowateka wakamateni, kamateni watu kwa ushahidi kabisa, hawa tumewakamata, hawa ndio walikuwa wanateka, ili mfike huko mbele salama. Kwa sababu gani? Ili watu angalau wapate kuwaamini, wafike mahali hao wasioamini. Unajua mtu akibadilika anaaminiwa. Na shauri tu kwamba serikali yangu, jitahidini kutengeneza CV yenu iwe safi.
Ili mwende salama, yaani msishindane na watu, acheni watu wapige kelele, maisha yao, wanaopiga kelele wapige kelele, nyinyi endeleeni kufanya kazi, waonyesheni wananchi kazi. Huo ndio ushauri wangu.